Katika kile kisa cha Daathur, kisa ambacho kwamba ni maarufu, wamekwenda katika vita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale walioendea vitani wakakimbia katika majabali wakajificha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akakaa chini ya mti, akavua nguo yake ilikuwa amenyeshewa kidogo, akaianika, panga lake akaliweka pale juu, akakaa chini ya mti akapata usingizi. Sasa huyu Daathur ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wa wale ambao kwamba walikuwa wanaenda kupigwa vita, akaja Daathur akamnyemelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume hana bodyguard. Akafika mpaka pale, akatoa panga la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia uungwana, huyu ni kafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adui yake, lakini pamoja na hayo watu wa zamani walikuwa ni waungwana. Hakuweza kumuua akiwa amelala, akabidi amwamshe. Ili kwa zamani ukimuua mtu